Kwa maana zamani wazee walikuwa wanafuga sana. Leo hii wewe thubutu hata kufuga kuku nyumbani kwako, hata mbuzi, watakufa kama vile hawana akili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mmeliona vizuri hilo kufuli? Hilo kufuli linafanya mambo 36. Hili kufuli linawekwa kwa ajili ya kufunga biashara ya mtu. Kwa kama kuna mtu mwingine yoyote duniani ambaye wanataka sasa kumfunga biashara yake, wanachukua tu jina lake, wanakuja wanaliweka hapa, wanamimina damu. Kwa hata kama ulikuwa tayari umeshakuwa ni tajiri, utaona utajiri wako unayeyuka, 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 unayeyuka. Nikianza kuinua hapa watu ambao mtakuta wana makufuli kwenye miili yao, sehemu mbalimbali ya viungo, utashangaa. Huyo unamkuta anakuwa ni binadamu anayeishi kikawaida, lakini maisha atakayoishi ni ya shida mpaka siku anaingia kaburini. Wewe uliye mahali hapa ambaye Mungu amekuleta, neema hii itaambatana na wewe na unakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Lolote la kuzimu lililokuwa limefunga maisha yako, Bwana Yesu anakwenda kulifungua kuanzia leo. Na dunia nzima ukinipeleka, Mungu alishanionyesha, ananiambia mti huo unafanya hiki, huo unafanya hiki, huo una hiki, huo una hiki, huo una hiki. Ndio maana kuna watu kama wao mnakumbuka hapa, huwa anaonyesha mpaka aina ya mti ambao umepandwa eneo fulani na umefanya nini kwenye maisha yako. Hiyo kazi yake ni kuua huduma. Huduma yoyote ile iliyomo ndani mwako. Jina lako likipelekwa hapo, basi ujue kabisa kwamba hiyo huduma kwako imekufa. Hapa hata kama una huduma kiasi gani. Kwa unavyoona makanisa yanasambaratika, makanisa yanafanya nini? Unaanza huduma vizuri, baadaye na unaharibika kabisa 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 kabisa. Wakitaka tu wanakuja kukusemezea hapa hivi. Iwe ni huduma ya biashara, iwe ni huduma kwamba unakwenda kuwa mwanajeshi, iwe ni huduma ya kanisa, iwe ni huduma ya kuwa mfanyabiashara, sababu hizo zote ni huduma. Jina lako likipelekwa pale, wewe sahau hiyo. Mnakumbuka niliwaambia kwamba juu ya miti wanaweka vifaa vyao vya mawasiliano. Wangapi wanakumbuka vizuri? Hiki kikiwekwa chochote kile, hata hiki tunachokiongea hapa wanasikia. Ndio maana mchawi huwezi kumteta, huwezi ukamteta mchawi. Hii ndo minara ya mawasiliano hii. Hii inanasa mawasiliano. Hii inanasa mawasiliano. Na nilishawafundisha. Ukitaka advertise tukuonyeshe mahala mti ulipo uende. Alafu kesho kama hatutakukuta hospitali watakuwa wamekuleta hapa kuombewa.